Shirikisho barani Afrika, muhusika ni wekundu wa Msimbazi Simba, wao wameangukia mdomoni mwa Al Masry ya kule nchini Misri. Kubwa zaidi, kocha yeye anasemaje kuhusiana na draw ya Simba? Kocha, vipi Simba, uwezekano wa kufuzu nusu fainali upo?
Tatizo la Simba nusu fainali ni kama mtu aliyetoka kukesha anapoteza nuru usoni.
Tatizo la Simba nusu fainali.
Nusu fainali shida yao kubwa kwenda robo fainali, wanapoteza nuru kama mtu aliyetoka kukesha. Kwa maana ipi? Simba hawajawahi kuwa na shida ya kufuzu 16 bora. Shida ni namna ya kucheza robo fainali. Hilo ndio eneo ambalo linawasumbua. Kwa nini? Nidhamu ya kucheza robo fainali inataka wachezaji wakomavu wenye maamuzi kwa faida ya timu kwenye matukio. Bahati mbaya ndiko ambako tumekuwa tukilalamika mara nyingi kwamba tunakosa wachezaji ambao wanaweza wakazivusha timu zetu robo fainali kwenda nusu fainali na fainali. Kwa nini? Ni wale wachezaji wenye ubora mkubwa. Simba kwa matazamio kwa macho tunadhani safari hii wanao wachezaji wa namna hiyo. Kwa matazamio kwa macho tunaona timu yao ina muunganiko wa namna hiyo, lakini kwa uhitaji wa hatua iliyofikia ni ngumu kwa sababu moja, na namna ambavyo nitakuwa iwe nyepesi ni kwa sababu hii nitakayo tusema. Kwanza, Al Masry na Simba wanafanana kila kitu, wanafanana kila kitu.
Al Masry na Simba, Tuanze kwa vigusia hivyo vitu ambavyo
Wote wana matatizo kufika robo fainali kwenda nusu fainali. Hawana ugeni wa kufika robo fainali. Tatizo ni namna ya kucheza robo fainali. Al Masry mwaka 2018 walivyokutana na Simba, Simba alifungwa kwa fasili ya mchezo kwa sababu Al Masry ndo alisonga mbele, Simba akabaki. Walifungana goli 1-1 akiwa away Misri, walivyokuja Dar es Salaam 2-2 akafuzu Al Masry kwa goli la ugenini. Lakini sasa hivi kwa takwimu baada ya hatua hii ya 16 bora ambao wametoka kucheza group stages, ukihesabu Al Masry na Simba ukijumuisha na Zamalek bingwa mtetezi, Al Masry ni timu ya tatu kwa kutengeneza nafasi nyingi na kuzitumia. Simba ni timu ya kwanza inayotengeneza nafasi nyingi na haizitumii.
Umegundua nini hapo?
Kwa maana kwamba Simba ina safu ya ushambuliaji butu.
Simba tusingatingate maneno kocha,
Simba ina safu ya ushambuliaji butu, haina nguvu kuliko Al Masry, kuliko Zamalek, kwa mujibu wa takwimu ambazo zipo katika michezo hii, kwa sababu katika timu tatu kwa za Federation Simba ndo anatengeneza nafasi nyingi atumii, Zamalek wanafuata, Al Masry ni watatu.
ambayo haina nguvu.
Fasili yake ni kwamba Simba kwenye swala la kutengeneza nafasi kwao sio tatizo, ila namna ya kutumia nafasi ni shida. Fasili yake ni kwamba uhakika wa kupata ushindi kwao inakuwa kama watu wanaobeti, hujui nini kitatokea. Sasa hilo ndio tatizo. Lakini katika timu ambayo inajirinda mno yenye safu bora ya ushambuliaji kwenye hatua ya ulinzi ni Al Masry. Sasa hizi ni takwimu kuelekea mchezo. Lakini kwa records hawa na Simba wote wanafanana, wanaishiaga robo finali. 16 bora sio tatizo. Kutoka hapa kwa robo finali kwenda mbele ndio wanapata tabu.
Tunaweza kutumia kauli kwamba wamekutana timu ambazo zina intensity sawa.
Wamekutana timu ambazo zina mapambano sana. Test inaweza kuwa tofauti kwa sababu Al Masry alikuwa kundi moja na Zamalek bingwa mtetezi, kamaliza wa pili, Zamalek wa kwanza. Simba ndo na wenzake Constantine ambao ndio wamemaliza nao huku, wamekuja nao huku. Kwa hiyo ukiangalia njia ni njia mbili tofauti, lakini wakati wanaokutana Simba hana ubabe robo finali. Kwa mtu mwingine asione Simba hapa finali. Simba hajawahi kuwa mbabe robo finali, akishiriki shirikisho na hata akiwa klabu bingwa. Robo finali tu akitoka 16 bora akifika robo finali ni mgonjwa wa moyo, hataki kelele.
Simba akifika
Robo finali kama mgonjwa wa moyo hataki kelele. Anapata wakati mgumu sana robo finali kwa sababu ya mazingira ya robo finali, utulivu wao unakuwa mdogo. Al Masry nao kama Simba, mgonjwa wa moyo hataki kelele akifika robo finali. Ndio maana ni ngumu sasa hivi kusema kwamba Simba anafuzu, Al Masry nyepesi. Hapana. Kwenye ligi ya Egypt wako nafasi ya 4 hawa, na unafahamu nidhamu ya kucheza michuano hii ni nidhamu ambayo inahitajika nidhamu kubwa, uzoefu mkubwa. Alafu timu zote hizi zinafanana staili ya kucheza, wote wana makocha ambao wanaweza kupitisha mpira kwenye matukio, wanaweza kucheza kwenye nafasi, wanaweza kucheza kwenye mianya. Maana yake ni mechi ambayo inahitajika utulivu mkubwa. Sasa timu ambayo inaweza kucheza kwenye nafasi, inaweza kucheza kwenye mianya, ni vitu viwili tofauti. Wanaweza kucheza fast play wakakutafuta kwenye mianya, wanaweza kucheza position game kwenye nafasi, kwenye kila eneo wakawa wanapambana na wewe wanacheza. Maana yake ni timu ambayo inaweza kucheza kulingana na matukio ya mchezo. Tunazungumzia Al Masry. Kadhalika Simba ni timu ambayo tunaona imekuwa bobevu sasa chini ya Fadlu Davids kucheza kwenye nafasi. Timu ambayo inacheza kwa ujumuifu sana. Tatizo linakuwa nani wa kuamua mechi. Sababu mpira wa miguu mechi na goli linafungwa na mtu mmoja, alifungwa na timu.
Simba hakuna mtu wa kuamua mechi kwa namna ambavyo umeiona Fadlu Davids.
Wapo wanaweza kuamua mechi lakini kwa matukio mahususi. Sasa hili ni tatizo. Mchezaji anayetaka apate nafasi nyingi afanye maamuzi. Mechi hizi zinapunguza nafasi. Mechi hizi ni mechi ambazo kila mtu analitazama katika jicho la pekee. Na hapa ndio ugumu wa hii hatua unapokuja.
Kwa Simba Sports Club, na hapa ndio ugumu wa hatua hii inapokuja pia kwa Al Masry.
Kocha, labda hauoni kile ambacho kinaonekana kwa kikosi cha Simba kuwa na wachezaji wengi vijana ambao wana uchu na kuhitaji kupata maendeleo, kwamba ikaenda kwa hii ni kasi ama motivation factor nyingine ambayo inaweza ikapush kwa wao kufanya vizuri kuelekea hatua inayofuata?
Mchezo wa mpira wa miguu sio wa umri. Mchezo wa mpira wa miguu wanasema kuna mental age na biological age. Kwa hiyo sio kila mchezaji mwenye umri mdogo ndo anapata ushindi. Ndio maana ni rahisi mchezaji kama Lamine Yamal ana miaka 17 anafungia Barcelona, lakini kuna mchezaji wa miaka 17 yuko academy. Football it is about mental age, sio biological age. Mchezaji mkomavu wa akili sio mchezaji wa umri. Kuwa na umri mdogo kunahitajika kuenda sambamba na ukomavu wa akili. Kama una umri mdogo halafu una ukomavu wa akili kwenye mchezo wa mpira wa miguu, huwezi kupata matokeo. Na hilo ndio kitu ambacho nasema ujana wa wachezaji wa Simba wala ugarantii. Na miongoni mwa timu yenye wachezaji vijana katika hatua hii, Al Masry nao wapo. Wana timu ya wachezaji wachanga wengi.
Na ukitazama namna ambavyo Simba inatengeneza kikosi kwa kipindi hicho, kule kushindwa kwao kufuzu ile hatua ya robo finali, hauwezi kuona kwamba kwa safari hii wanahitaji kufanya vizuri, kwa sababu Simba ni moja ya timu ambayo inafanya vizuri ikiwa Tanzania na inashindwa padogo tu ikiwa ugenini. Huoni kama safari hii ikaenda kuondosha hicho kitu?
Kuondosha hicho kitu ni matukio ambayo yataweza kuifanya Simba iwe bora. Bila kuwa na ufanisi kwenye matukio, Simba robo finali hatuwezi kufuzu kwa mahitaji ya akili. Lazima wakapambane kiwanjani na ubora mzuri. Simba ni timu nzuri, inacheza vizuri. Eneo lake la mapungufu ndio eneo ambalo tunasubiri waboreshe. Safu ya ushambuliaji ndio inawapaga wakati mgumu Simba eneo kama hili. Kwa miaka yote hawawezi kucheza robo finali kwa sababu wanakuta tabu wanaipata nani wa kuamua mechi. Hiyo ndio changamoto iliyokuwepo. Lakini kama wanaweza kuamua mechi, hiyo haina shida. Na ugumu wa Simba, kama washambuliaji wao watakuwa bora, basi hii hatua wanafuzu. Washambuliaji wakicheza katika hali yao tulioizoea, wakicheza kama ambavyo tumewazoea, wataogea beseni la mtoto chumbani, lazima wapige deki.
Kocha, rudia hapo watu wakuelewe.
Washambuliaji wa Simba wakicheza kama tunavyowazoea kwenye NBC, wataenda kuoga na beseni la mtoto chumbani, watapiga deki. Kwa sababu ukiogea chumbani lazima upige deki.
Ukiwa unamaanisha kwamba Simba namna itakavyocheza itakuwa ni ngumu kupata matokeo.
Kama safu ya ushambuliaji itakuwa bora. Simba hawana shida kwenye kujilinda. Shida ni safu ya ushambuliaji kuamua mechi. Hawa sio Fountain Gate. Hii ni intensity nyingine katika michuano. Al Masry, na sio Al Masry tu, unazungumzia Confederation hatua ya robo finali ambayo Simba inawasumbua, Al Masry inawasumbua. Al Masry wana usongo, Simba wana usongo.
Tuangalie namna Simba ambavyo ana advantage gani ya kwanza away, anakuja kumaliza mechi hapa nyumbani. Unashaka na Simba namna ambavyo anacheza mechi away na kocha tumtegemee mategemeo gani namna ambavyo si mgeni kucheza katika uwanja ule National kule Misri. Kocha, kuna shida ya Simba kucheza away?
Kwanza wanacheza away kwa sababu waliongoza kundi. Hiyo ni kanuni. Shaongoza kundi lazima ucheze away. Faida ya kucheza away, wapate matokeo rafiki ambayo watafanya wamalize nyumbani wapate ushindi. Unanielewa vizuri? Na mechi hii ni moja tu. Unacheza ugenini, unacheza na nyumbani, sio mechi mbili. Sasa ukicheza nyumbani na ugenini, Al Masry na Simba wana rekodi mbaya. Al Masry alikuja kumpokonya Simba nafasi hapa hapa nyumbani. Simba alijitahidi ugenini, nyumbani wakaja kutoa sare 2-2. Kwa hiyo Al Masry ana rekodi mbaya ya kumtoa Simba, ambayo Simba inabidi aitoe kichwani kwa ubora safari hii. Safari iliyopita sijui mlikuwa watoto wadogo hapa Dar es Salaam, ndio shughuli ilikuja kuharibikia hapa.
2018.
Mlikuwa watoto mko shule nyingine, shule ya msingi 2018 2-2 hapa shughuli ikaharibikia hapa. Watu wameenda kufurukuta ugenini, wakaja kumruhusu mgeni atambe nyumbani. Fasiri yake ni kwamba mechi hii Simba wanahitajika wafanye zaidi kuliko Al Masry kwa sababu ya mahitaji ya mchezo na vile ambavyo timu tunaiona. Lakini ubora wa wachezaji wa Simba uendane na ubora kwenye nafasi. Tatizo kubwa la Simba ni safu ya ushambuliaji. Safu ya ushambuliaji ya Simba ni sasa kulala na bati lililokuwa juani.
Wakina Ateba.
Lazima Ateba.
Naomba turudie hii kwanza.
Safu ya ushambuliaji wa Simba ni kulalia bati juani.
Kwamba Ndio safu ya ushambuliaji wa Simba.
litakuunguza tu. Ya Simba. Inatoa wakati mgumu sana kwenye mabao. Usilete habari ya safu ya ushambuliaji ya Simba na mechi za NBC. Tunazungumzia kwenye mechi ngumu za maamuzi kwa mtindo wa ushambuliaji wa Simba na washambuliaji wa Simba ambao mimi nakwambia kuna kitu kimepungua kwenye timu yao kwenye safu ya ushambuliaji, kinaweza kuleta ugumu. Huku huwezi kupambana utafute magoli ya penalty, watu wana discipline kubwa kwenye matukio. Huku huwezi kupambana upate magoli mpesi, watu wana discipline kubwa kwenye matukio. Mshambuliaji anataka nafasi 5 6 ni ngumu, kwa sababu nimekuwa nikisema mara nyingi, mtu kama Ateba anatumia nguvu nyingi kufanya kazi nyepesi.
Huku unatakiwa kutumia akili kufanya kazi ngumu.
Una shaka na Simba ikiwa anacheza mechi za knockout mashindano ya kimataifa?
Na shaka kwa sababu haikuwahi kufanya vizuri kwenye robo finali. Simba tatizo lake ni robo finali, haikuwahi kufanya vizuri. Kwa hiyo shaka yetu inaanzia hapo. Rekodi sio nzuri. Na ni haraka sana kusema kwamba sasa ndo wanafuzu. Wanafuzu vipi sehemu ambao wanasumbuka? Maana yake wakicheza nataka nione wanacheza katika ufanisi ambao tunatamani tuone.
Lakini tuliona Young Africans na mwenyewe alikuwa anateseka hivyo hivyo, mwisho siku alikuja akapita moja kwa moja.
Alipita, angalia wakati Young Africans anapita, Young Africans anapita ilikuwa na Mayele. Mpaka sasa hivi hapa Simba Yanga wana mshambuliaji kama Mayele. Waulize watazamaji hapa. Mayele alikuwa anaamua mechi. Mshambuliaji mwenyewe anaamua mechi. Kuna mechi aliamua yeye Mayele. Tex Galaxy mechi aliamua Mayele kama mshambuliaji. Sio mshambuliaji anacheza kama Barakashia bila kanzu upendezi.
Kuna wachezaji
Maana washambuliaji wa Simba kama Barakashia bila kanzu upendezi. Ukivua kanzu unaonekana muuni. Sababu Barakashia anavaa hata muuni bila kanzu. Sasa inatakiwa unakuwa na mshambuliaji ambaye yeye anapendeza. Yeye mwenyewe anaamua mechi.
kwa namna ambavyo Simba ikiishia robo finali tena ni wamefeli ama tuchukue kauli ya Fadlu Davids kwamba wanajenga timu?
Si wanajenga timu, hawajaimarika kushindana kimataifa. Kwa sababu robo finali ndio Simba hawajawahi kufanya vizuri. Robo finali ndio tatizo la Simba. Sasa robo finali tatizo la Simba kwenye eneo gani? Kukosa wachezaji wenye ubora kuvuka robo finali. Na sasa hivi ukiwaangalia tunaanza kuogopa kwamba ndio hawa washambuliaji ambao ni kama Barakashia bila kanzu upendezi. Mshambuliaji anataka nafasi 20, afunge nafasi 2. Hatua kama hii huwezi kupata nafasi zote ufunge goli 2. Ni mechi ambazo upate nafasi unahitajika kupambana zaidi. Ndicho ambacho kinanitia wasiwasi na kuona ugumu kwenye hatua kama hii kwa hii timu.
Unadhani labda Simba akimalizana na Al Masry, mfupa mwingine ni upi mgumu kama akifanikiwa kupita kuondoka hapo?
Kuna Zamalek bingwa mtetezi. Kuna Zamalek bingwa mtetezi. Ni mfupa mwingine mgumu. Kwa hiyo bado kwanza tuombe, Watanzania waombe na waiombee baraka Simba kwa sababu ndio timu pekee ambayo inawakilisha kusini mwa jangwa la Sahara.
Tuangalie namna ambavyo Simba mategemeo yao ni kuchukua ubingwa wa kombe la shirikisho barani Afrika. Kocha, timu zetu hizi zinakuwa ni ngumu sana kufanya vizuri kimataifa. Inawezekana Simba kweli kuleta ubingwa wa Afrika ama ni tunaota ndoto ambayo sijui nisemaje kwa upande mwingine?
Simba kuleta ubingwa wa Afrika haiwezekani.
Simba kuleta ubingwa wa Afrika
Yaani Confederation Simba walete hapa. Hiyo ndoto za watu, uhalisia unatunyima.
yani kwamba
Kwa washambuliaji gani? Hawa kina Ateba.
Kuna kina Mpanzu.
Sizungumzi kwa uchawi, nazungumza reality.
kwa
Ateba, wakina Mpanzu,
kina Jean Ahoua.
Jean Charles Ahoua, walete Confederation hapa. Simba kinachowaumiza Confederation ni mafanikio waliopata Yanga. Lakini Yanga na mafanikio yake ilikuwa na ubora wake. Simba wanaumizwa na Yanga, lakini Yanga ilikuwa bora kuliko Simba Confederation, kuliko hii ya sasa ya Simba.
Kocha, hujangatangata maneno kwamba haiwezekani.
Haiwezekani kuleta ubingwa wa Confederation hapa.
Tusipoteze muda kwa kauli ambayo unaitumia.
Tuombe dua. Haiwezekani katika uhalisia. Katika uhalisia haiwezekani. Lakini kihisia inawezekana.
Kwa hiyo kitakachoisaidia Simba hapo ni dua, hakuna kingine.
Dua inakubalika. Kwani mimi malaika nayeongea hapa? Lakini katika uhalisia sioni kikosi cha Simba cha kuleta Confederation hapa. Kwa ubingwa, yani tukapokea airport pale ubingwa kwa kikosi hiki.
Wenyewe wana matumaini na hata Mo mwenyewe ameibuka akasema tunalitaka.
Matumaini ni imani. Matumaini ni imani. Nataka kusema wasema wanafungwa. Wanasemaje wanafungwa? Matumaini ni imani. Mimi nakwambia kwa namna Simba ilivyo, ubora waliokuwa nao, wana timu nzuri. Ila sio timu bora ya kuleta ubingwa wa Confederation hapa.
Tufanye uwekezaji gani kwa namna ambavyo tuweze kucompete katika mashindano ya kimataifa?
Kuwa na wachezaji shindani zaidi wanaweza kutuamulia mechi ngumu. Na hapa baada ya mechi ndio watu wataanza kuona kiungo huyu sio wa kimataifa huyu, tutafute namba 10 mwingine, ndio tunaanza hapa. Beki huyu sio tufa. Kwa nini? Kwa sababu hatua hii ndio tunayosumbuka hii ya robo finali. Hatua hii inataka wachezaji bora, sio wachezaji wazuri. Hii sio wachezaji wazuri, nataka wachezaji bora. Ndio maana nikakwambia hatua hii ni ngumu. Na Watanzania tunapenda uongo. Kuleta Confederation hapa Simba kwa kikosi hiki ni ngumu. Wala sio kufurahishana, kurahisishana. Kama una mshambuliaji anataka nafasi 20 afunge moja. Mechi zinazokwenda sasa hivi upate hata nafasi. Ngadu kwa ngadu ndio hii.
Kocha, ukiachana na hilo tumulike mchezo wa Simba na Azam FC. Kwa namna gani mchezo huu una attention kubwa, lakini pia Simba wanaingiaje kwenye mchezo huu, lakini Azam pia wanaingiaje katika mchezo huu ambao wametoka kutoa sare na Coastal Union?
Azam huu mchezo inabidi waionyeshe dunia wamebadilika.
Azam
Azam wanaenda kucheza na Simba wakiwa hawajabadilika. Azam wanakutana na Simba wakiwa hawajabadilika. Wanatakiwa waionyeshe dunia wakiwa wamebadilika. Kwa nini? Azam siku za hivi karibuni imekuwa ni timu ambayo inafanya makosa mengi sana kwenye safu yake ya ulinzi. Timu ikicheza ikionyesha haina mzani mzuri. Wanakwenda kucheza na Simba, moja ya timu ambayo katika ligi imeunganika vizuri. Kwenye ligi yetu ya NBC imeunganika vizuri. Inacheza kama timu. Sasa Azam ambayo ina makosa mengi yanayoigharimu timu kwa madhaifu ya mchezaji mmoja mmoja, wanakwenda kucheza na Simba katika mazingira haya, maana yake wanatakiwa waende kucheza na Simba wakiwa wamebadilika. Kama hawatobadilika, tunaweza kuona Azam wanapewa adhabu zile zile wanazopata na Mashujaa, Azam wanazopewa na Pamba, ndio watapata adhabu ile, kwa sababu Azam shida yake kubwa, timu yao haina mzani. Penda kushambulia kupitia pembeni. Washambuliaji wake nje ya mashambulizi ya pembeni hawawezi kushambulia staili nyingine tofauti. Timu yao haina muunganiko mzuri kujijenga kama timu inapokuwa haina mpira. Azam bila mpira hawana timu imara sana, kitu ambacho kinawapa wakati mgumu sana. Ndio maana imekuwa rahisi kupenywa na kushambuliwa sana. Sasa kama hawatobadilika kwa staili ya uchezaji, siwategemei kuona watacheza mechi nzuri na Simba, Simba ambayo imeimarika mno kucheza kama timu kwa ligi yetu ya NBC. Nazungumzia NBC hapa. Songea sema mbona huko umesema huku? Nazungumzia NBC jamani. Sio huko kwa wakubwa.
Tushaondoka huko
Huko kwa wakubwa tumetoka klabu bingwa. NBC Azam kwa Simba, Azam iende ikiwa imebadilika. Isipobadilika wataingia kwenye matusi, wanauza mechi. Kwa sababu timu yao mwenendo wao haufurahishi.
Kwani Azam inakuwaga shida ni nini? Ukiangalia Azam ina kila kitu.
Haichezi kama timu. Shida ya Azam ni kutokucheza kama timu ikiwa haina mpira. Football ina moment mbili tu. Off the ball, with the ball. Nidhamu yako ukiwa na mpira iendane na nidhamu yako ukiwa huna mpira. Ukiwa huna mpira it's a fight. If you win the ball it's the game. Unapokuwa na mpira uko kwenye mchezo. Huna mpira vita, mpira rudi kwenye himaya. Azam muda wa kurudisha mpira kwenye himaya ni tofauti na muda ambao unakuwa na mpira mguuni. Inawapa wakati mgumu timu na ndio wanachopitia kipindi kigumu.
Changamoto hapo sasa ni kocha, maana ukiangalia mchezaji mmoja mmoja wa Azam ukipima na Simba unaona kabisa hawa ni watu ambao wanaweza kushindana kabisa.
Inategemeana. Inaweza ikawa coach, lakini inaweza ikawa wachezaji hawabebi majukumu ya coach. Wakati mwingine coach anaweza kaathiriwa na wachezaji tu wasiobeba majukumu. Kama mtoto mtukutu. Wachezaji wa Azam kama mtoto mtukutu. Ukiwaona kwa macho wazuri, lakini kuipa faida timu ni tofauti. Ndio shida ya Azam.
Naomba urudie kocha kwamba
Azam wachezaji wake kama mtoto mtukutu. Ukiwaona kwa macho handsome boy, lakini kumpa majukumu wa baby. Ukitoa kwa kutaja Mtasingwa, ukitaja Faisal, ukitaja nani, unaona timu hii. Lakini kukupa matokeo kama ambavyo inaonekana ni vitu viwili tofauti. Sasa Azam wanacheza kama watoto watukutu.
Kuna maneno yanaendelea kwamba Azam na Simba anakuwa na ubabe, lakini Azam akicheza na Young Africans kunakuwa kuna ule ushindani. Kocha, nataka uniambie, umegundua kweli katika mechi za Simba na Azam zinakuwa ni tofauti katika mechi za Yanga na Azam?
Hilo katika mpira wetu huwezi kulikwepa kulisema, kwa sababu kuna wakati tunayaona na tunasema, kwa sababu mpira wetu sasa hivi matokeo ya nje ya uwanja yanatafutwa sana kuliko ndani ya uwanja. Si timu hatutengenezi ndani ya uwanja, tunatengeneza timu nje ya uwanja. Ndio maana tunatumia muda mwingi sana kusifia timu mbovu. Timu hata ikiwa ya kawaida inataka kuonekana bonge la timu hii, hii robo finali, hii finali, finali. Finali kwa washambuliaji hao. Washambuliaji kama unapepea embe za mdonde.
Kocha, turudi kwenye ile swali ambalo nimekuuliza. Ni kweli kuna uhalisia katika kuna utofauti kati ya mechi ya Simba na Azam na Yanga na Azam?
Upo tofauti. Upo tofauti.
Tofauti haswa ni upi? Mechi za Simba Azam wanakuaje na mechi za Yanga Azam wanakuaje?
Wanakuwa aggressive sana mechi na Yanga. Mno. Mechi ya Simba sio aggressive. Na hili vyanzo vimetoka huko ndani, wachezaji wao walio kucheza huko ndani. Amezungumza kaka yetu nani yule?
Dube pia.
Kazungumza Dube, Kazungumza kaka yetu Amri Kiemba.
Amri Kiemba.
Legend kacheza yule. Sasa akizungumza shahidi aliyekuwa ndani, mimi natafuta ushahidi kutoka wapi? Kazungumza legend kacheza. Kazungumza Dube kacheza Azam. Mimi na wewe tunatoka wapi tusiseme? Hao ndio vyanzo vyetu. Chanzo cha Azam kukaza mbele ya Simba ni Dube na Amri Kiemba.
Chanzo cha Azam.
Chanzo cha Azam kukaza mbele ya Simba waliotusaidia hizi taarifa ni Dube na Amri Kiemba ambao wamecheza huko Azam.
Kwa na sisi tunaungana nao, ndio wanakaza. Sisi tunaona kwa macho.
Na tulimsikia pia msemaji wa Simba juzi kwenye moja ya interview alikuwa anasema kwamba michezo ya kuamua wao kuchukua ubingwa ni dhidi ya Azam na Young Africans.
Sasa na ndo tukasema chanzo cha Azam kukaza mbele ya Simba wala hakihitaji ushahidi. Ni Dube na Amri Kiemba ndo ametuambia. Na sisi tumewasikiliza kwa sababu walishawahi kufanya kazi Azam.
Mechi hii Azam anaweza akapata matokeo kwa Simba kwa namna umewataka wabadilike, lakini hata kama wanabadilika kweli Azam atakuwa serious na kupata matokeo kwa Simba?
Wakibadilika. Wakibadilika. Na washawahi kubadilika. Ziko mechi Azam wameshinda dhidi ya Simba.
Ni muda mrefu lakini kidogo umepita.
Wakibadilika. Sasa wakibadilika. Nimesema Azam kama mtoto mtukutu tu. Kwa uso unaweza kumuona ana nidhamu, anaelekea, ukimpa majukumu afanye. Lakini haina maana kwamba akiacha utukutu wake afanye. Kwa nini? Wana wachezaji wazuri kwa kuimplicate mmoja baada ya mwingine. Lakini majukumu yao kucheza kama timu ndio wanatusikitisha. Tangu tunaona CAF Champions League wanaondolewa mapema na APR, tusikitika sana. Hawa hawa tunasikia wanatusikitisha sana. Na tunawasikitikia kweli, wanatuumiza. Lakini hata tuongea hapa hawasikii. Azam hawasikii. Kama mtoto mtukutu timu yao. Ndio maana ukiniuliza kocha, tatizo ni kocha, tatizo ni wachezaji. Naambia wote wanategemeana kwenye matatizo. Sababu anaweza kututhibitishia tofauti ni kocha, lakini pengine mpaka management yao. Kwa hiyo ndio hilo shida iliyokuwepo Azam. Lakini Azam wakibadilika, wanayo timu, wanao wachezaji wazuri. Ila sasa hawana timu nzuri kupitia wachezaji, ndio maana wanaona matokeo yao hayaeleweki. Sababu leo kama huwezi kushinda dhidi ya JKT Tanzania, huwezi kushinda dhidi ya Namungo, huwezi kushinda dhidi ya, unakuwaje bingwa wa ligi wa nchi hii?
Kocha, ni wazi mechi za Azam na Simba zinakosa nguvu ama zinakuwa ni mechi kama Singida Black Stars na Young Africans, kwa hichi ambacho kinaongelewa kama ni kweli wakina Amri Kiemba.
Dhana hii ikija watu wanaamini hata Simba akimfunga Azam kihalali, tutarudi kule kule. Tutarudi kule kule. Kwamba sasa hii inakuwaje? Kwa sababu yanazungumzwa. Unajua kitu kinachosemwa kinatuletea emotion damage. Sasa hivi kila mtu anaamini Azam kukutana na Simba bwana ndio hivyo. Kwa sababu waliosema wamewahi kufanya kazi Azam. Na hakuna mahala pamekanushwa. Hamna siku Azam wametoka mbele wamekanusha hii.
Zaka za kazi aliibuka na kusema kwamba Amri Kiemba ni muongo.
Uongo upi sasa? Amri alikuwa anafanya kazi mule.
Akacheza, alikuwa kama wachezaji.
Akacheza mule.
Dube alisema kuna watu
Zaka ni msemaji ambaye tunaamini anakuja kuitetea taasisi yake. Sababu hakuna mahala pamekanushwa. Ukanushaji wake wa kwanza ingekuwa kutaka ushahidi wa watu wanaotuhumu kama ni lini tulifanya hivyo vitu. Lakini hakuna kukanusha. Kwa hiyo ndio changamoto ya Azam. Swala la wao wanacheza tofauti mbele ya Simba, tuwaulize Dube na Amri Kiemba, ndio wana ushahidi wa Azam kwamba inabebwa mbele ya Simba.
Shukrani kocha.
Asante. Mambo yameisha.